Lakini ukweli usiopingika, hakuna Gen Z ambaye hafahamu ubora wa Dr. Peter. Hakuna, hakuna, hakuna. Labda wewe na chuki zako na roho mbaya tena kumkataa kwamba sio level ya Afrika, unatakiwa uwe hauna aibu na roho mbaya kwamba Dr. Peter ni mchezaji wa level ya kawaida. Sio kweli. Nchini Tanzania ni kwamba kila timu inatamani kuwa na mchezaji wa level kama Dr. Peter. Kwa nini? Ni kutokana na kile ambacho amekifanya. Wachezaji kama wale wanaofa mambo mengi sana. Peter Shalulile mahali ambapo alipo hana cha kujifunza katika ligi yetu kwa 100% kiushindani. Kwa sababu ligi ambayo ametoka ni bora kuliko ligi yetu. Unaelewa vizuri? Kwa nguvu ya ushawishi wa pesa kuendelea kufanya kazi katika karia yake ndicho ambacho kimemleta Tanzania. Unaelewa vizuri? Lakini haimaanishi kwamba Afrika Kusini alifeli. Ambacho kwa kimetokea Afrika Kusini mabadilisho ya benchi la ufundi. Kumbuka kocha ndiye ambaye anakuja na falsafa. Sasa watu tumeanza kuelewana hapa. Hakuna timu ambayo ina falsafa duniani. Hakuna. Kocha ndiye ambaye anabeba dhamana ya falsafa. Si ndio? Na ndio maana Barcelona ile ya kina Pep Guardiola sio hii ya Hansi Flick. Maana ile ilikuwa ni falsafa ya kocha Pep Guardiola. Si ndio? Leo hii Man City sasa amekuja kocha mwingine Enzo Maresca. Naye ana falsafa yake. Man City itakwenda kubadilika, haitocheza kama vile ambavyo ilikuwa inacheza chini ya kocha Pep Guardiola. Ndio maana ya falsafa. Kocha Miguel Cardoso ambaye yuko kwenye kikosi cha Mamelodi, falsafa yake ndio ambayo ilimweka pembeni Peter. Lakini haimaanishi kwamba yule ni wa level ya kawaida, hapana. Kwa ujio wake katika soka la Tanzania ni heshima kwa kila Mtanzania kumuona Peter Shalulile. Yes, yani kila Mtanzania, hii ni heshima ambayo tumepewa bure, tuitumie. Yani kumtazama Dr. Peter uwanja wa Uhuru, unapaswa we mpenzi wa mpira wa timu yoyote kujipiga kifuani. Kwa mara ya kwanza mchezaji wa level ya Afrika unamuona Tanzania anacheza ligi kuu akiwa na makombe. Maanake hata Mayele ameondoka kwenye ligi yetu hii alikuwa hana makombe ya level ya Afrika, lakini amekuja mtu ambaye ana kombe la level ya Afrika. Unapaswa kujipiga kifuani, kujipiga kifuani. Na niwaibie tu siri, amenipigia watu wengi sana wa Simba ambao wamefurahi kumuona Dr. Peter Shalulile. Amenipigia mchungaji kaenjoy, Dr. Mohamed kanipigia simu amefurahi, GB64 kafurahi. Interview zote ambao wanajifanya wanajichachua tu waonekana wako pamoja na nguvu moja, lakini ni uongo. Wamefurahi kumuona na watapiga naye picha soon. Lakini kwa Young Africans ni kitu kikubwa sana. Young Africans ndio timu ya kwanza kwenye kipindi cha Gen Z. Cha Gen Z, kila mmoja na iPhone, smartphone, sisi kimekwenda kimerudi. Gen Z. Timu ya kwanza kwenda finali michuano ya CAF kipindi cha Gen Z ni Young Africans. Ukibisha basi ni utashi wako. Lakini Young Africans ndio timu ya kwanza ya kuleta wachezaji wa level ya Afrika. Walianza kina Fisto Kalala Mayele. Leo amekuja Classic Grade 1 Dr. Peter.
Na kwa nini dokta?
Dokta nimempa kwa sababu ya kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Siwezi kukuita dokta eti na makombe ya unga unga mwana, haiwezekani. Na kuita dokta kwa level ya Afrika, ushachukua Champions League, umeshachukua African Football League, ushachukua PSL. Sawa, Afrika ya Kusini zaidi ya mara mbili. Una deserve kuwa dokta, una deserve. Dokta kwa Yanga, Dr. Peter wana haki ya kutamba naye. Wana haki ya kutamba naye. Yeah.
Ukimwangalia Peter kwa namna ambavyo usajili umefanyika na Young Africans, unaona ni nani pengine atafaidika na kati ya Yanga na Peter Shalulile?
Of course matarajio ni kwa Yanga kuona kwamba wanatamani sana kufaidika na Dr. Peter. Dr. Peter hana cha kupoteza. Ila ninaamini awareness yake aliyokuwa nayo kwamba anakuja kufanya nini, kazi yake kubwa ni mpira. Kwa hiyo sitegemei kuona kwamba kwa umri mdogo aliokuwa nao ule wa miaka 32 eti kwamba anakuja kuleta utani, hapana.
Umri mdogo baada ya kusajiliwa,
Mdogo sana Peter. Peter mdogo kwangu mimi sana. Dr. Peter mdogo sana. Sasa ukisema Dr. Peter Shalulile ni mkubwa, Chama, Kapombe, Himid Mao, we Himid Mao ule mtoto. Lakini umeona kazi yake aliyokuwa nayo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninaheshimu kazi kubwa sana ya Dr. Himid Mao. I mean Himid Mao, sio Dr. Himid Mao.
kabla Watu wengi walikuwa wanatamani pengine alikuwa anahusishwa zaidi na Simba Sport, lakini Peter Shalulile wakati tetesi zinaanza zilikuwa zinasemekana atatua pale Msimbazi.
Nani huyo?
Baada ya kusajiliwa Young Africans, watu wengi ni kama wameanza sasa kubeza umri wake, na moja kubwa zaidi ni wanarudisha zile klipu za msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, kipindi ambacho wanakutana kwenye hatua ya makundi, alizungumza pia Peter Shalulile sio mchezaji wa, yani sio mchezaji, ni wa kawaida, sio mchezaji wa
Maafisa habari hawa kuna muda napaswa kuwaelewa kwamba ingekuwa ni ngumu kuona, nimeiona Yaani ni ngumu kuona kwamba leo hii Yanga inakutana na Mamelodi alafu Ali Kamwe aende mnyonge, si ndio?
Umeiona clip lakini
Ni ngumu. Leo hii Ahmed Ally anakutana na Yanga, leo hii aende mnyonge kwenye maelezo ya kuisemea Simba yake ambayo inakwenda kukumbana na Yanga, lazima atakwambiwa ni bora kuliko Yanga. Unaelewa vizuri? Lakini baada ya kufungwa ndio risiti zinaanza kutoka. Wale wote wanaotoa risiti ya Ali Shabani Kamwe kuhusiana na Dr. Peter Shalulile, si ndio? Kwamba wa level ya kawaida, naomba watoe klipu ya Ahmed Ally aliyekuwa na mkashifu Chama
kipindi anasajiliwa
wakati anasajiliwa kwenda Yanga. Si alimsema? Alisema yule hana chochote, hana cha kuongeza, anakwenda kula pension, ni mzee, wailete na ile. Wailete na ile. Manake duniani kwa sasa mambo yaende sawa.
mambo yaende sawa,
Duniani kwa sasa huwezi kumdanganya mtu. Aliyoyasema Ali Kamwe wakati anaidefend timu yake, wakati nakwenda kukutana na Mamelodi, alikuwa yuko sahihi, si ndio? Lakini hata Ahmed Ally wakati anamnanga Chama anaenda kwa wapinzani wao Yanga, alikuwa yuko sahihi. Sasa wanapoleta kaburi lile la Ali Kamwe kuhusiana na kumkashifu Dr. Peter, walete wafukue na la Ahmed Ally, tuone hapo kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Nakwambia ndio uhalisia. Sasa unaanzaje kumnanga huyu? Niifukue na mimi ile. Ngoja nimeshanikumbusha, nitaifukua. Nitaifukua. Wala hakuna shida Mambo yakae sawa.
mambo yakae sawa.
Lakini mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora. Hivi pata picha Ahmed Ally angempata Dr. Peter Shalulile ingekuwaje? Angeenda naye Ngorongoro. Akwenda bwana, hii ndio mbuga yetu maridadi kabisa. Tena nakwambia Dr. Peter Shalulile ujio wake tu hata watalii wanaongezeka nchini. Sasa pata picha Simba ndio angekuwa naye, wangeenda naye kule ingekuwaje?
Ngorongoro kule.
Ingekuwaje Ngorongoro? Na amini nachokuambia hata uzinduzi wa tamasha ungenoga. Lakini kumbe unakwenda kunoga kwenye tamasha la Yanga. Nakwambia mwana Yanga kutoka Katoro anakuja hapa Uhuru. Ule uwanja sitakuwaje? Kama ilitokea kuna kipindi Yanga waliamua kuweka viwanja viwili, ingekuwa uwanja wa Mkapa ule. Ule uwanja wa Mkapa unatumika. Usajili wa Dr. Peter Shalulile, usajili huu, uwanja wa Uhuru ungejaa, nakwambia. Ungejaa. Lakini ndio hivyo, maskini ya Mungu. Kwa maana kwamba bado uwanja ule, uwanja unafanywa maboresho, kwa hiyo inabidi wakabanane pale pale uwanja wa Uhuru. Yes.
Kwa namna ambavyo sajili za Young Africans zinaendelea mpaka sasa hivi mastreka wapo watano, na pengine unaona unadhani pengine ni nani anaweza akapungua pale kwenye safu ya ushambuliaji?
Unajua kwanza Yanga haipaswi kupuuzwa.
Haipaswi
Haipaswi kupuuzwa. Yanga ambayo inasemekana kwa baadhi ya wadau wa maoni yao ni timu ambayo imechukua ubingwa ile hali ni dhaifu.
ni zaidi.
Lakini ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote ambayo inatajwa kuwa ni timu bora. Timu bora inapaswa kuchukua ubingwa, ndugu zangu. Timu bora inapaswa kufunga magoli mengi. Timu bora inapaswa kuzidi alama kuliko timu yoyote. Sasa katika timu ambayo inatajwa kuwa dhaifu na imefunga goli zaidi ya 70 na kitu, si ndio? Leo hii imekwenda kuongeza washambuliaji wa level ya Afrika. Wewe unafikiri watu hao wako serious? Watu hao wako serious na hawataki utani msimu huu. Manake kuna kitu ambacho wanachokihitaji.
Tusitarajie mmoja wapo akipungua.
Malengo ya Yanga, lengo la kwanza ambalo nimefanya utafiti wangu mimi kwa viongozi wao, wanakuambia kombe ambao wanalihitaji la kwanza ni la kuitwa mabingwa, machampion, sio winner. Nakwambia, wanataka sana ligi kuu. Ligi kuu ndo kombe la hadhi. Hili ni kombe la hadhi lakini limezidiwa hadi kwenye value. Bingwa wa ligi kuu anachukua milioni 600. Uongo kweli? Sasa kumbe nini? Bingwa wa huko michuano mingine Anachukua milioni 100 kama sikosea. Maana yake value tayari ni kubwa, licha ya kuwa kulingana na ni mechi za mtoano, sisikatai, lakini bado ukiangalia nao wameleta heshima kubwa sana katika mashindano husika.
Young Africans imekuwa timu ambayo inabezwa kimataifa, pengine pia jicho limeona kule pengine mbali, na tulikuwa tunaona kauli za msemaji Ali Shabani Kamwe alikuwa anasema sasa hivi mwenye ubingwa wake, mwenye kombe lake Ali National Al Ahly hayupo kwenye mashindano ya klabu bingwa, kwa huko ni kunyang'anyana ama kutafuta nafasi ya kuweza kupata ubingwa.